Kwanza kwangu nitakuacha, ila pindi utakaporudia tena, hichi kitanzi ulichotumia kutaka kuwanyonga askari ndicho kitanzi kitakachoondoa uhai wako. Toka hapo.
Mbona upo mazingira haya ambayo sio mazingira salama?
Na matatizo makubwa sana.
Matatizo?
Hapa nilipo hata sijielewi niko wapi. Na akili yangu hata haiko sawa. Naomba tu nisaidie. Pindi akili yangu itapokaa sawa nitakudisia kila kitu.
Okay. Wewe nakusaidie. Mimi bwana nilikuwa naelekea shamba. Lakini ngoja tu turudi nyumbani ili unajua tunafanyaje. Sawa. Twende.
Umeenda shamba? Nimeenda ila ukima wanavyoharibu hayo mazao.
Poleni sana.
Niambie shoga yangu, vipi kuhusu ile ndoa yako? Maana tangu tukimbie mpaka leo hii sina hata taarifa yoyote inayoijua.
Ndoa. Nimeshamwambia bibi arudishe hela ya barua. Sina hata shida kuolewa na mwanamume wa kijiji hiki. Kwa mwanaume gani anioe mimi? Eh? Huyo Beli hapo sina shida, yani sitaki hata kusikia. Kwanza na wewe ushinde na ulegee kwa kuniambia mambo ya barua, mambo ya ndoa. Sina haja. Upo. Ukitaka olewa wewe. Mbona wewe uolewi? Maana watu hatukudiscuss wala hatukuulizi.
Naye kila mwanaume kwako mbaya. Utaolewa lini wewe? Huyo mwanaume mzuri atatokea wapi?
Sikiliza. Teka maji tuendelee. Mimi sitaki kusikiliza hizo story. Sawa? Naona una kazi eh?
Nikujazia?
Unatosha. Lakini kesho si tunaenda?
Wapi tena?
Si shamba.
Tunaenda.
Adhabu hii.
Natamani uwe na bomba eh?
Mambo zenu?
Safi kwema.
Wema wazima?
Wazima.
Habari zenu?
Hapa na wapi?
Naenda hapo mama.
Au sio? Poa. Mimi nipo bwana, namtembeza kidogo mgeni wangu hapa, onyesha mazingira.
Aya.
Ah, baadaye basi.
Ondoke.
Na maana sasa shamba hili na hili maana tofauti. Shamba hili hapa kama nilienda kule bondeni. Nimelimalima kidogo kule, ila kuna kipande kidogo kimebakia. Nafikiri kesho asubuhi nyinyi mkakimalizia, kwa sababu mimi kuna safari nyingine kule nataka nitoke.
Basi poa, mimi nitaenda na Musa huyo.
Na lingine sisi utuamshe sasa asubuhi mapema. Maana sisi tunalala sana.
Hayo haina tatizo. Tushazoea sasa.
Sudi.
Unaitwa.
Mimi?
Nenda.
Mambo.
Safi, hawai.
Poa.
Vipi Tifa?
Safi kwema.
Safi, niambie.
Ah, samani. Mbona unamhitaji?
Yule ndugu yangu nipo naye nafika siku ya 5 leo au ya 6.
Ah, kwa hiyo anakaa wapi?
Anaishi pale nyumbani.
Ah, basi asante, tutaka tujue hilo tu.
Ndio hilo tu. Haina shida.
Poa, asante.
Haya.
Vipi?
Hakuna mpya bwana. Ila tu alihitaji kujua kwamba wewe ni nani. Sababu tunajua wewe ni mgeni hapa kijijini.
Ndio.
Kwa watu wengi wanapokuwa unaona hivyo wanakuwa na maswali maswali mengi. Ila nimeshamfahamisha.
Kwa hiyo umewatajia?
Nimemwambia.
Basi hamna tatizo.
Sasa mimi ndo kama nilivyokuambieni. Kwa hiyo mimi nipo ndani basi hapo.
Poa, mimi nipo na wewe.
Kwa hiyo sisi tusiende kutembea.
Mimi sijamkataza mtu kwenda kutembea. Ila nimesema mimi nipo ndani. Maana kama anataka kwenda kutembea mtu, anataka kwenda shamba, kisimani, kila mtu na kazi yake. Hakuna chezeaga chezeaga inaona kupeleka ndani.
Bwana Kinganikele.
Naam.
Umwaka wa kwangu. Umwaka wangu. Shambani kwangu mwaka huu nilipanda mahindi mengi sana. Nikasema nikija tu kuvuna masuala ya unga vidogo vyote nimalize. Lakini bwana we, nimevuna hindi ukubwa wake kama hapa.
Ah? Sasa unajua shida yako nini? Umepanda karibu karibu sana. Lakini sasa angalia shambani kwangu. Bonge la hindi.
Alafu basi hawa Kinganikele.
Kwani wewe huyu unjui huyu? Anapanda mwenye papo kwa papo. Ili baadaye aje aseme kalogwa.
Unajua wewe ndio wewe.
Huyu ndugu yangu huyu.
Ah, Bwana Sudi.
vipi? Safi vipi? Vipi bwana? Habari yako?
Safi hali.
Safi.
Karibu.
Asante.
Toka kule nasikia kelele kelele. Sasa ndugu zangu hapa kuna mpya gani leo? Mbona fulani imetawala kijiweni?
Hamna mpya ndugu yangu. Sio tena
Chekesha hapa bwana.
Nani huyu? Yaani wewe usipokuwa naye makini atakuumiza mbavu. Maana Kevi kwanza haishiwi story. Haishiwi mada, mimi namjua vizuri huyo. Usipokuwa makini utaondoka mbavu umezishikia hivi. Huyo? Sio mtu mzuri. Kevi acha bwana, punguza bwana mambo mengine bwana.
Ndugu yetu nani huyo?
Ah, huyo. Huyo bwana anaitwa Ngonea.
Ngonea.
Huyo anaitwa Ngonea. Ni ndugu yangu huyo, nipo naye hapa nyumbani nafika wiki sasa. Kwa hiyo nipo naye katika harakati za kutaka kuzunguka zunguka ili ayafahamu mazingira, aujue mji vizuri, ili hata kama siku mimi sipo Na atakapoamua kidogo kunyosha miguu basi asishindwe pa kwenda. Lakini nikaona ni vizuri, ni busara nikampitisha hapa kwa wazee wa kijiji.
Sasa hujakosea.
Wazee wa kijiwe.
Hujakosea. Kabisa.
Nikasema lazima nimfikishe kwa wazee wa kijiwe.
Hapa sisi ndo maskani, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu sana ndugu.
Bwana Ngonea. Huyu anaitwa Bwana Kinganikele.
Kinganikele.
Huyu anaitwa Kevi. Lakini na huyu anaitwa Ino. Karibu bwana.
Asante. Nashukuru.
Basi sawa jamani.
Haina tabu.
Sisi tuache tuende. Lakini kama nilivyoeleza, maana mkimuona tena huyu, ngoja kama mmeniona mimi.
Basi usiwe na shaka sisi.
Haya. Twende. Haya jamani, tutaonana.
Sawa.
Hapa ndo kijijini kwetu bwana.
Jamani, huu ugeni huu tuwe nao makini sana.
Sawa.
Japokuwa anaishi kwa ndugu yetu Sudi, lakini tuwe makini kweli kweli. Hatumfahamu.
Bwana Nganikele, ulichosema ni kweli kabisa. Sawa sawa. Nimekuelewa. Bwana Kinganikele.
Ah, mambo.
Poa vipi?
Poa, samahani. Mbona nakuona pale kina Sudi tu unapokaa?
Pale ndo ninapokaa.
Ah, wale ndugu zako?
Sudi mimi ni ndugu yangu.
Mimi naitwa Sara, mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Ngonea. Asante.
Ah, samahani.
Na ndugu zangu, mimi nina furaha sana kuona mazingira haya jinsi yalivyo. Shukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kwamba anatuchushia mvua, mazao yananawiri. Na kingine nina furaha sana baada ya kuona mazingira yetu haya yanaendelea kuwa salama, kuwa vizuri. Huwa ninafurahi sana.
Bwana Kinganikele, wewe ni kiongozi wa ulinzi katika kijiji hiki.
Naam. Sawa sawa.
Na pia umezungumzia kuwa mazingira yetu ya kijiji chetu cha Kimbandani kuwa bora.
Ndio.
Na kuwa na maendeleo ya mazao yetu kustawi vizuri. Lakini naona kabisa hata mazao yetu yatakuwa hayastawi vizuri katika kijiji chetu hiki.
Una maana gani kuongea hivi?
Kwa sababu jana kipindi katika mihangaiko yangu, natoka zangu shamba na kuti langu na panga narejea nyumbani. Lakini Bwana Mungu amtupe mja wake. Ni bahati mzuri kwangu, lakini bahati mbaya katika kijiji chetu. Katika tembea yangu, yule kijana anaishi kwa Sudi, yule mgeni yule, kwa macho yangu nimemkuta anamtongoza mwanamke, alafu mbaya zaidi anamchuma. Ili niuma sana.
Kwa hiyo nataka uniambie huyu Sudi akumwambia neno lolote au jambo lolote linalohusiana na kijiji hiki?
Hapana. Mimi naona Sudi alimwambia, sababu yeye anafahamu sheria na tamaduni za kijiji chetu hiki.
Yaani inawezekanaje Bwana Sudi amuokote mtu amweke nyumbani kwake asimwambie mila na desturi ya kijiji chetu hiki? Inakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Kamwambia, ila tu atakuwa huyu mtu anadharau. Sasa kwa mila na desturi ya kijiji hichi, Hatutoweza kuruhusu mtu afanye makosa kama yale afu tumwache. Wazee wetu walipo watajisikiaje? Kwa mila na desturi ya kijiji hiki tutampiga mikwaju. Anastahili kupata adhabu kali sana.
Aswa?
Sasa inastahili kabisa tujiandae, ikifika mida yetu tukamwadhibu mtu huyu kwa kosa alilofanya. Ngonea! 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 Naomba unisikilize. Huu ujio ni wako wewe. Nadhani ulishaambiwa mila na desturi ya kijiji chetu haitaki kufanya makosa. Sasa na leo tumekuja kukuadhibu.
Nyinyi akina nani? Na mbona siwaoni? Na nimefanya nini?
Samanini kwa kuwaingilia. Huyu kijana msimwazibu, hajafanya hayo makosa mnayefikiria.
Sawa, tumekuelewa. Kwa heshima yako tumemsamehe.
Tena tunaomba umkanye asije kurudia tena.
Kijana, nenda kalale, usiku mwema. Usiogope. Nitapambana nihakikishe nimekusaidia, mambo yote yatakaa sawa.
Kwani wewe ni nani?
Utanifahamu muda ukifika.
Ngonea. Vipi?
Sudi, matatizo bado yanazidi kuendelea kwangu mimi.
Matatizo. Na nimesikia kama kuna mtu ulikuwa unaongea naye. Ulikuwa unaongea na nani?
Yule bibi wa jana ametokea tena leo.
Bibi wa jana? Vipi Ngonea?
Hata hivyo mimi siwezi kuishi tena hapa.
Huwezi kuishi hapa? Bora tu niondoke. Ngonea. Uondoke hapa tena kuishi wapi? Na kwa nini unasababisha wewe ushindwe kuishi hapa?
Sababu matatizo yanazidi kuendelea kila siku kwangu mimi. Mimi bora Sudi nikaishi porini tu.
Msituni?
Nikaishi msituni Sudi.
Ngonea rafiki yangu. Kumbuka nilikuahidi kwamba nitakusaidia wakati wote. Na nipo tayari kukusaidia mpaka mwisho matatizo yako. Sasa unaponiambia nataka kwenda kuishi msituni, msituni tena kuishi mazingira gani? Na wewe ni mgeni kwenye hiki kijiji.
Sudi, maisha yote ya porini nitakayoishi atakuwa na raha kuliko ni haya maisha ninayoishi hapa.
Hapana ndugu yangu, usiseme hivyo. Msituni utaenda kupata tabu zaidi, afadhali hata hapa. Hivi msituni leo hii ukienda, utaenda kula nini? Utaishi vipi kule?
Hapana Sudi, siwezi kuendelea kuishi hapa. Siwezi.
Niache tu niende.
Ngonelo, haina shida. Mimi acha nikuruhusu tu uende. Lakini cha msingi ni kwamba mimi natakiwa nijue wapi utakapofikia, utakapokaa. La kwanza, lakini la pili